Kufanya nini tawe, kila kitu tawe. Wewe ukasimama ukasema, wewe unakuja hapa na mambo ya tawe tawe tawe, leta solution ya Nzoia. Hiyo pia ulikuwa unamchanua.
Solution ni hii.
Ni hii agreement.
Sasa unajua nyinyi watu ya Western, kama kuna mtu rafiki wenu mtakuja kufurahia kwa siasa yenu ni mimi. Mimi nilikuwa nawaambia nyinyi hakuna haja kuja kuzungumza hapa mambo mingi. Chukueni hii mkataba, Musalia, Wetangula na wabunge ya Western, mwende kwa rais, mwambie rais mkataba ndio hii. Hii ni ile maneno ambayo tulikubaliana, hujatimiza, timiza hii, timiza hii, timiza hii. Na hiyo ndio watu ya Western sasa mtafanya, kwa sababu naona rais amekwama pale, anataka kupangana na nyinyi, kwa sababu pale kwetu mlima umeteleza, amehamia hii mlima ya kwenu ya Elgon. Nyinyi mmwambie rais hakuna shida, kabla tupangane mbele, kuna yale ulikuwa umeahidi na umeweka kidole na hujatimiza. Hii kilomita 100,000 tujengee, hizi barabara zote zilikuwa tujengee. Kulikuwa mambo ya maji ilikuwa pale naendelea, maji ya Bungoma ya Kakamega ikakwama, mambo ya dhahabu gold, mambo ya granite, mambo yenu ni mingi. Sasa hata sasa hizi university zenu, university ya Masinde Muliro mlipatiwa na Mwai Kibaki, Kibabii, Alupe na Kaimosi mkapatiwa na Uhuru Kenyatta. Hizo university ndio njia ya kuendeleza Western Kenya, lakini iwekwe pesa ya kutosha ndio ipanue uchumi wenu katika Western, kwa sababu university ikiwekwa pesa ya kutosha inapanua uchumi ya area hiyo. Watu wanajenga manyumba ya kukodisha, watu wanapata kazi, kila kitu inaendelea. Hao viongozi wenu mwambie hawa, kuliko kuja kulaunch transformer, ile kitu ya maana inaweza saidia watu ya Western ni kuweka pesa katika hizi university nne ya kutosha, ndio iweze kupanua uchumi ya watu ya magharibi. Kwa hivyo mimi nikiona wabunge wenu pale na Musalia pale na Wetangula pale wakipenda, kazi yao ni rahisi sana, kwa sababu mkataba uko. Lakini mi naona wengine ni waoga, wengine wametosheka na ile wamepata yao, hawashughuliki na ile ambaye inahusu wale wengine. So mimi nilikuwa mambo ya shares natetea nyinyi, na ilikuwa ni aibu sana ya kwamba wajumbe ya Western walinifukuza ati mimi naongea mambo ya shares. Yet nyinyi iko shares yenu hapa, iko kwa mkataba na imeandikwa shareholding. Nitapatia nyinyi hii mtasoma. Imeandikwa shareholding, sio mimi nimeandika. Mimi hata sija sign, mwenye kusign ni rais mwenyewe na Musalia na Wetangula, na ndio mimi nilikuwa natetea nyinyi.
Mheshimiwa Riggy G, ulikuwa naibu wa rais na ulikuwa na nguvu na uwezo.